Sasa kama ambavyo unavyotambua, dunia imeenda inabadilika na teknolojia zinaongezeka kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho tunatarajia kutumia teknolojia ya kuwasaidia waamuzi kuweza kufanya maamuzi ambapo pale wanakuwa na shaka katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo nategemea kuwa na kutumia VAR katika michezo ya kesho ya nusu fainali. Kwa hiyo teknolojia hiyo itatumika kwa ajili ya kuwasaidia au kupunguza changamoto ambazo huwa zinajitokeza katika mchezo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kwa maana ya mashindano, lakini kama nchi tunakwenda kufanya majaribio ya VAR katika mchezo ya nusu fainali kwa maana ya Coastal Union na Mbeya Kwanza, lakini pia Mtibwa Sugar na Azam. Kwa hiyo ndani ya uwanja wa Azam Complex Chamazi kesho hizo setup zitakuwa zimefanyika, na patapokuwa na hizo controversial ambazo zinahitaji kufanyiwa uhakiki kabla ya tukio, basi mwamuzi atapata nafasi ya kwenda kujiridhisha kabla ya kufanya maamuzi yake ya mwisho. Kwa hiyo sisi kama waendeshaji wa mashindano kwa hiyo tunaona tunaendelea kukua na kwamba tunaweka kitu kipya ambacho kinawezekana kikawa ni bora zaidi na kiendelea kuboresha mashindano yetu. Kwa hiyo tunakaribisha watu wajitokeze kwa wingi, na inshallah Mwenyezi Mungu akitusaidia hiyo kesho, basi matumizi ya teknolojia hiyo yanaongezeka itaweza kufanya kazi kwa mara ya kwanza katika mashindano ya under 20. Lakini lengo pia ni kuona kwamba the way tunavyoweza kuitumia na kuifanyia kazi vyema inaweza kuwa ni maboresho kwa ajili ya kwenda katika mashindano mengine makubwa ambayo yatakuwa yanatukabili kwa maana ya ligi kuu zetu na mashindano mengine.
Paki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha. Ndio.